Kwa majina naitwa Rosemary Michael, mwenyekiti wa Umoja wa Kina Mama tawi hili la Mwatulole, na lengo la kuanzisha bonanza hili la michezo ni kwa ajili ya kuwajengea kina mama uwezo ambao wana uwezo wa kucheza mpira wa miguu, kwa sababu kuna michezo aina mbalimbali, kuna mashindano ambayo yanajitokeza. Mfano sasa hivi tuna mashindano ya Kanyasu Cup. Kwa hiyo anahitaji wakina mama ambao wanaweza wakacheza mpira wa miguu vizuri, wakaweza kushindana na timu zingine ama matawi mengine. Lakini pia michezo ni afya, michezo hujenga mahusiano, michezo ni burudani, pia michezo ni ajira. Kwa hiyo kuna ambao wana vipaji vyao kama unavyoona timu zetu ambazo sasa ziko hapa. Na tukisema kwamba kwenye michezo ndio tunaanza sasa, leo tunaanza rasmi mazoezi kwa ajili ya michezo mbalimbali kwa ajili ya kushindana na timu ambazo zinaweza zikajitokeza. Changamoto kubwa ambayo tunayo ni kama vile unavyoona, tuna changamoto ya mapungufu ya jezi. Hizi jezi ni baadhi tu ambazo tuseme kwamba tumechukua jezi za timu ya wasanii. Kwa hiyo tunahitaji wadau waweze kujitokeza kutusapoti jezi ili timu zetu ziweze kupua na jezi, tuweze kuwa pea katika ndani ya uwanja. Kama tunavyoona kina mama wengi hawana jezi, lakini wana uwezo wa kucheza mpira vizuri, wanajiweza, pia ni wachezaji wazuri ambao wanahitaji kucheza soka la kuajiriwa na kuweza kuongeza nguvu katika timu zetu ambazo zina wachezaji mapungufu.
Labda umezungumzia nje ya changamoto labda ya vifaa vya michezo. Labda pengine ni changamoto gani nyingine nje labda na vifaa vya michezo, kuwa na timu kama hii ambayo imebeba wamama pia?
Changamoto nyingine ni uhaba wa wataalamu wa kufundisha michezo kama walimu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa, kwa sababu huwezi ukafikia malengo ya kucheza mpira kama hauna mtaalamu, hauna mwalimu wa kukufundisha, kocha. Kwa hiyo tunaomba makocha wajitokeze kwa ajili ya kufundisha timu yetu hii ambayo ni timu nzuri, ni wakina mama wenye uwezo mzuri. Lakini tuna changamoto nyingi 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 sana. Na kadri tunavyoendelea kushikamana na kukutana, nafikiri tutakuwa tunatatua changamoto moja baada ya nyingine. Lakini kwa sasa kama timu tunaanza na changamoto ya mavazi, vifaa vya michezo, mipira, miguu na jezi kwa ajili ya kina mama kuweza kufanya vizuri, kumpata mwalimu mzuri ambaye anaweza akawafundisha mpira wa miguu na wakafanya vizuri. Nafikiri umeona wachezaji wetu wako vizuri sana. Kwa hiyo timu ikiimarishwa, nafikiri tutakuwa na timu moja ambayo ni matata ndani ya mtaa wetu, kata yetu ya Bwarara, mtaa wa Mwatulole, kwenye tawi letu hili, ambao inaweza kashindana na timu yoyote ambayo itajitokeza uwanjani.
Umezungumzia changamoto nyingi, naona pia kina mama hata viatu hawana, lakini pia pengine labda mdau akahitaji sasa kuweza kuweka mkono wake, pengine anaweza akawapata vipi sasa?
Ndiyo, vizuri, nilikuwa nimesahau changamoto ya viatu. Lazima uweze ukaingia uwanjani hauna viatu vya kucheza, soksi. Kwa hiyo ina maana mimi napongelea vifaa vya michezo, naongelea vifaa vyote kuanzia mavazi ya juu mpaka chini. Kwa hiyo mimi naomba wadau ambao wanaweza kasapoti, ambao wataona kipindi chetu hiki cha michezo, basi tunaomba wajitokeze kutusapoti na tunaomba watutafute sisi. Ofisi yetu ya tawi ya chama CCM iko hapa Mwatulole Mtunduni, wakifika. Lakini pia kwa mawasiliano namba zetu ziko hewani 0753942388. Kwa hiyo nafikiri tukiwasiliana tunaweza tukapatikana kwa urahisi, lakini ofisi yetu hii hapa ambayo ndio tunakutana mara kwa mara.
Hili ni jambo la kwanza kabisa hasa kwa mwenyekiti ambaye anaongoza wamama kuanzisha jambo kama hili. Kikweli kwanza michezo ni afya, si ndio? Labda pengine unawaambia nini wamama ambao bado wanasita kujitokeza kuhusiana na kujiunga kufanya mazoezi, kwa sababu pia ni jambo zuri, kwanza linajenga afya ya mtu. Pengine unawaambia nini wamama ambao hawajawa tayari kuweza kujitokeza kuungana na wamama hao?
Mimi niombe tu akina mama wajitokeze. Kama nilivyosema mwanzoni, kwanza michezo hujenga mahusiano. Kupitia michezo hii wakina mama mbalimbali watafahamiana na pia watakuwa na mahusiano mazuri.
Kimakazi pamoja na mambo mengineyo. Lakini pia wajitokeze kwa ajili ya kushiriki michezo. Kuna ambao wana vipaji wako majumbani, na ni namna gani wataweza kujulikana kwamba wana vipaji? Ni kupitia fursa kama hizi sasa ambazo tumezianzisha bonanza ila michezo, ambalo leo nitalipa jina rasmi Bonanza la Rose Bonanza la Umoja wa Kina Mama tawi la Mwatulole.
Sawa sawa.
Ndio.
Basi mimi nashukuru sana, kila la heri katika harakati zako za kuhakikisha kwamba unalijenga taifa la Tanzania, lakini pia kuhakikisha kwamba wamama basi wanajitokeza na hasa katika masuala mazima haya ya michezo, kwa sababu pia mchezo ni afya, lakini pia mchezo pia ni ajira. Mimi nashukuru sana.
Asante. Lakini la kuongezea tu la mwisho kabla sijatoka kwenye kipindi, mimi niseme wakina mama tumejipanga vizuri tawi letu la Mwatulole. Hatutoishia kwenye michezo tu. Tuna mikakati mizuri ambayo tumejipangia. Hapa tulipo sisi tuna nguvu, ni nguvu kazi. Kama tunavyosema kina mama ni jeshi kubwa. Tuna uwezo na tumejipangia sasa, muda sio mrefu tutaenda kuonyesha nguvu zetu kuweza kuisapoti serikali kwa kila hatua ambayo wanaifanya. Kuanzia ujenzi wa shule zetu za msingi, tutatoa sapoti ambayo sisi wenyewe tunajua, nafikiri siku hiyo watu watajua nini tunachokifanya. Kwa kina mama wa tawi la Mwatulole wako vizuri, niwapongeze kwa hilo.
Basi mimi nashukuru sana.
Asante.